Maisha yangu ya kutukuza Yesu.
Ndabolanga ndi khwitende heyi ulunya lwenge bweni neno
Nafsi yangu ya kutukuza Yesu.
ama, lakini si amekumbuka.
Mommy is shocked.
Angekuwa mwingine angekuja leo. Wadosi wake wangemwambia tunataka tuende nyumbani Isaac.
Nafsi yangu ya kutukuza Yesu.
Isaac angewaambia nyumbani hapana, mpaka vile nitawaambia na nyamaza.
I'll do it from the top again. Maisha yangu ya kutukuza
Lakini Isaac waliposikia hivyo alisema aje, mnataka tuende lini?
Yesu. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kutukuza Yesu.
Kumaanisha anajua kukumbuka wapi. Alafu kukaa yake amesema tusidanganyane kwa uso, kufurahi, kushangilia, tuseme tuko sawa, si ndio?
Maisha yangu, maisha yangu,
Akasema wageni wetu mnaporudi Nairobi, kumbuka familia ya Isaac.
nafsi yangu.
Isaac huenda mnakaa na yeye huko anakula chapati na mkate ya Blue Band kila siku sana. Haya, kwa ajili ya hiyo pointi kubwa, si tushangilie kidogo. Kulikuwa na kuhu.